Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibu na ujambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale ulipo duniani. Naitwa Rashidi Lusambo Brino mbele ya kamera nikiwa na mwanangu Dan Magic. Ya, leo kwenye Tanganyika TV mpenzi mtazamaji, ukiangalia niko mjengoni kama nafanya kazi kwa Smalto. Ni kijana ambaye anajituma, tunapatikana Baraka, hapa ndiko ambako anafanya kazi zake. Mwaka jana yeye ndo alisimamia Smalto Award. Ni mtu ambaye alikuwa na Smalto Phone, Smalto Studio, Smalto TV. Yeye ndiye mmiliki, ni kijana tu. Basi leo tupate nafasi kwenye Tanganyika TV mpenzi mtazamaji, wa kuongea naye mawili matatu kuhusu event zake na kazi ambayo anajiandaa kufanya mwaka wa 2023. Karibu bwana mkubwa.
Asante sana, asante sana bwana mtangazaji. Tena mimi nashukuru sana kwa media kuja kunitembelea kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Labda niseme mwaka umeanzaje? Mwaka uko vizuri au vibaya? Kwa sababu watu wengi Baraka nasikia Komanda Janvier, Komanda Janvier, Komanda Janvier na Komanda Janvier, sikuelewa, ila nipaulizia wakanambia Komanda Janvier ni kutokana na crise, hali ngumu, labda kwa mabosi kama nyie au kwa watu ambao mnasupport vipaji vya nyumbani. Sijui kama na nyie maisha yameanzaje mwaka 2023.
Partout saa hii mu monde ni crise, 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 normalement ni vile.
Labda ungejitambulisha kwa majina watu wakuelewe kama ni yeye ambaye anazungumza naye Smalto mwenyewe au ni photocopy yake, sio yeye original.
Sawa, kwa majina mimi naitwa Smalto, jina maarufu naitwa Smalto. Mais jina yangu complet naitwa Rigen Alaka kisha Smalto, puisque Smalto iko surnom, nom poste nom et prénom, iko prénom ya ile ndo majina yangu.
Na nyuma hapa tumekuzoea ulikuwa mtu ambaye una Smalto Studio, una Smalto Phone, una Smalto TV, ila mwisho wa siku umekuja kufanya award. Tulitarajia labda kuona matangazo yoyote ile ya Smalto Award itapitika kwenye Smalto TV na mambo mengine, ila mpaka sasa hivi tumejikuta hakuna hata kitu kimoja, vitu vyote havipo. Hatujui kama uliuzisha au ulihamisha Burundi au uliamua kufungia ndani tu kwa sababu kuona havina umuhimu wowote Fizi, kwa sababu vipaji viko chini au vipi?
No. Bon, kuhusu kampuni ya Smalto, Smalto tulikuwa tuko na mambo mengi, tulikuwa tuko nafanya, tulikuwa na Smalto Movie, tulikuwa na ile Smalto TV ya na studio audio video, mais à présent bon, ile projet donc tunaweza sema tulimaske kwanza, c'est parce que kulitokea ma difficulté fulani yenye ilituma bikuwe vile kwanza ile projet tunaimaske, mais haiko aseme tumebiacha complètement, non, mais avec plan tumeona kwanza hapana, hivi tubitie kwanza pembeni, comme ça tuevolue na bimoya à bientôt juu tuko napanga tunapanga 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 tukie débuter tena de nouveau. Yeah, c'est un peu ça.
Na tuzungumzie evenement ambayo uliprepare mwaka jana hapa kutafuta mshindi, baadhi ya wasanii wetu ambao wanafanya kazi hapa kwetu tarafani Fizi, hususan Baraka. Kulionekana kuandaliwa award na wewe ndio ulikuwa msimamizi. Ni kitu gani ambacho kilikutuma na wewe pia kujisikia kuandaa award zingine wakati Baraka Flavor pia huwa inafanya award kama hizo?
Bon, mie kwanza souci yangu sana inakuwa ni kupromouvoir matalent surtout za ba artiste betu, et c'est pourquoi nilitoa ile idée ya kusema tuorganize maaward, et puisque tukiangalia mafasi zingine kesagisi bajirani yetu Uvira, hivi sasa Uvira maaward ziko naongezeka, na kwenye kuko kunakuwa maaward, iko award inapatiaka musanii nguvu ya kutravailler, puisque mwenye amekosa soit trophée mwile kipengele yake ajisikiaki bien, anaenda bon na roho haiko poa. Sasa ile itampatia nguvu ya kusema kesho kesho yake tena ajidone tena atumike. Donc ile kitu yenye nilifanya ni promotion ya kupromouvoir wanani basani toujours, na haiko aseme ndo tumemaliza, hapana, hatukumalizia pale. Bon, award inaendelea hivi mwaka tuko na préparer tena ya hii 2023 deuxième édition tuko tunaiprépare, malgré que hii yenye ilipita haikuwa na matangazo mingi puisque kulitokea ma difficulté, tukaperturbe madate, tulikuwa tuna change change juu ya problème ya matrophée kwa tulifaka nani commande ma Dubai kule bikatukorogaka sana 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 sana. Mais unaona mwanzo ndio kunakuwa ugumu wa kitu, na saa ulishaanza kitu Pour la première fois ndo unaonaka ile madifficulté ya ile kitu, pour dire que sa unakuya tena tu yengine utakuwa ushayua, hapana, nikipita mwinji hapana, ndo kwenye nilifanyaka erreur hapa, ifo niende hivi, niende hivi, niende hivi. Nadhani hii mwaka organisation ya award Smalto Best Award itakuwa organisation yenye itakuwa un peu bien, puisque tutaanza iprépare bien avant juu bikuwe vitu vya kuonekana kwa watu yote na bikuwe vya mzuri.
Ilikuwa ni premiere edition. Wewe kama vile mkurugenzi, msimamizi na mhusika, yani mtu ambaye ulijitoa katika hali ya kusaidia kuinua vipaji vya hapa kwetu nyumbani, kuna zile changamoto ambazo zinamkutaga mtu, na ni mara ya kwanza wewe kuandaa award hapa Baraka, na sijui watu wazima ambao ni watu wako wa karibu walikwambia ni kitu gani ambacho ulihisi kwamba kilikuwa kizito upande wako na kushindwa kabisa na ukakata tamaa kusema kwamba labda ile siku ya award haitokuja kufanyika kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zinakubana sana. Watu wako wa karibu wakwambia ni kipi ambacho ulikosea ili utakapojiandaa kufanya award nyingine lile kosa lisijirudie tena kwa mara nyingine.
Bon, difficulté ya kwanza yenye tulipata mwima préparation ni ile perturbation ya madate tunatia, puisque date ya kwanza ilikuwa prévu le 8, tukachange tena ikuwe le 2. Après le 2 tena tukakia kutisha tena ile le 8, tukakuwa tuna nani nani tunachanganya watu kwa mais avec le temps, bon, bitu bilipitaka bien, bitu bilipitaka poa kabisa, na surtout hakuna kitu yenye inakosaka batu wenye watasema hapana, bitu bilienda mubaya, batu oh, muliputre, mulifanya hivi, mulifanya hivi. Mais kuko baadhi ya watu wenye balisemaka que non, hapana, hii ndo award ya kwanza yenye inapita munjia yenye iko bien, et puisque selon batu banaongea ongea, baansie benye balikuwa na participer ma award za mingi zenye zilipitikanaka que non, ma award balikuwa wanakuwa bashaongea bien avant, imake inakuwa ni award make tuseme ni byabo benye basha panga depuis mbele, bwana mie nifanyie hivi, bwana mie nipatie le trophée fulani na kupatia hivi, unaona bya vile. Mais shie hatukwendaka mwile njia, puisque shie tuwa tunasema bwana hatuna be kwanza hatukuorganiser vitu aseme juu kupata mafaida fulani musansi aseme tuorganiser juu tubénéficier hivi, hapana. Juu ingelikuwa tungendaka mwile njia kama saa hii hatuko mu changamoto ya kusema tuprépare deuxième édition, hapana. Puisque tukisema musanse ya mafaida au nini, manake hatuwezi préparer vingine, mais shie tuli ikamata musanse ya promotion, tuna promouvoir, tuko na promouvoir matalent ya bastare yetu na kutangaza bastare yetu ya huku, unaona. Jusa unabeba ile trophée, batasema hey, fasi fulani mwaka fulani fulani ndo alitokaka msanii bora wa mwaka, unaona, inampatia msanii ile poids.
Labda mkurugenzi, tusimamie hapo, tuchukue upande wa kutokuaminiana. Kuna jambo fulani ambalo lilizuka, labda kuna watu ambao walipewa trofee ambazo ilikuwa sio nafasi yao, wakasema kwamba ni kutokana na hali ya mjuano kwa wasanii ambao kidogo na watu ambao wanawasaidia kuwapush, wanatoa pesa kwenu nyinyi ambao mnaosimamia award, ili mradi kwenye nafasi ambazo zinahitajika vile vipengele vya wasanii bora wao wanachukua. Jambo kama hilo pia lilisikika kwenye Smalto Award, kwa sababu kuna msanii ambaye yuko Dar es Salaam Service, Frank Opoduma, aliposti kwamba nilikuwa sipo ila ilinifuata huku huku ambako mimi nipo. Kwa hiyo labda yeye alikuwa hana matumaini na alikuwa hajui mpango wote kuhusiana na award ya Smalto, ila akajikuta naye pia amepewa zawadi ya msanii kama msanii bora pale, sijui kama msanii bora wa mwaka. Iweje, kwa nini akupewa Babu Johnson?
Oui. Bon, unaona award, unaona huku kwetu kuko batu ya mingi be balikuwa bangali mu madifficulté ya award. Bon, award kuko vengine be balikuwa bangali banaikamata sous forme ya concours. Puisque concours ndio inakuwaka unaingia stage, bajaji biko pale banakote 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 huko. Award sio vile. Award ni travail yenye ushafanya mwili mwi mwaka. Unaona? Bon, ukuwe ile siku ya prestation, usikue kama una mérite ile nafasi inakuwa ni ya kwako. Ukuwe wapi, ukuwe umekufa, ukuwe wapi, ile trophée inapaswa kuwa ni ya kwako. Na ile kusema seme kimjuano, bien sûr que ku 100% ya basani ya Baraka benye naweza kwa mimi nayuana nabo na tunaongeaka fresh tu saba best, banaweza kuwa hata ma 70.
Benye tunayuana nabo vipi, poa, nini na nini vya vile. Sasa bile bya kusema seme ukaribu au kusema aseme bali donc tuseme msanse ya corruption, hapana, bile vraiment havikukua hata. Na uko bamingi benye balikuwa na wazia juko habari zile zingitanishaka. Mimi nilikuwa niko Bujumbura, wakanambia keno vitu vinaharibika huku, secret zenu zishatoka nje, o kuko basanii benye bashasema organisation ni ya député na ye député iko na basanii yake benye ashachagula benye wanapaswa pata matrophées. Ah, nikasema hizi habari zinatokea wapi? Sasa nikiaka huku nikaitisha président, nikamwambia hapana, bile ni mahabari na siku vraiment kwenye zinatokea wapi? Bakwa sema oh, tusha préparer basanii yetu benye batapewa matrophées. Sasa award
Na hapo hapo kuna wasanii ambao walitoka Burundi, walitokaga Burundi wakasema kwamba nao watakuja kuwania hapa, na walikuwa sio wasanii wa Baraka Flava. Ni jambo ambalo kidogo lileta gumzo kwenye kikao ambacho kilikuwa kinafanyika cha wewe na wasanii wa Baraka Flava ili kuandaa Smalto Award. Japokuwa Tanganyika TV hatukupata nafasi ya kufika kwenye kikao, labda zile video tungezinasa na watu wangepata kuziona.
Hapana, Tanganyika TV ni nilionaka kulikuwa nani Tanganyika TV mule, sijui kama maimage.
No, siku ya kikao kabla ya award.
Sa, siku ya kikao Baraka Flava ilitangazaka, tunaona she plateforme zetu zilikuwa hazitumiki mzuri, hatufanyi kazi. Bon, Baraka Flava ikaposte tutakuwa na réunion siku fulani saa fulani, balifikaka benye balifikaka na mie nilikuwaka obligé ewane wendo mwenye award toka kule ukuye huku, nikatokaka Bujumbura nikakuya, tukafanya réunion she wote, tukaongea bie tuliongeaka, award ikaanza. Mimi nilishukuru Mungu, vitu vilipitaka bien, akwaka vya mafuyo vya manini, batu wengine bashenda na elewa elewa kidogo.
Na tumezoea pia, tulimzoea marehemu ambaye alikuwa ni bosi wa Focus Studio, marehemu Olivier Musiko, alikuwa anafanya kazi na Cashman Team ya. Yule ndio mtu pekee ambaye alikuwa anatuletea wasanii kutoka nje, wa kutoka Tanzania au watoto wa Kibembe ambao wako nje ya nchi tofauti na hapa Kongo, wanakuja Baraka kuburudisha. Baada ya kifo chake tuliona hivyo vitu vilisimama kwa sababu alimleta Mkali, Kayumba na wasanii wengi ambao wewe mwenyewe pia na kama ulikuwa hapa Baraka ulikuwa unawashuhudia na kuwaona, ila mpaka sasa hivi tunajikuta Baraka iko kimya sana, na nyie ndio watu ambao kidogo mnajitoa kusupport vipaji vya nyumbani. Tutarajie nini kuhusu hilo jambo pia?
Bo sawa, hiyo project ni yenye iko, hiyo project ni yenye iko na d'ici là à bientôt tuko tusha finaliser déjà contrat ya kuleta nani wa kizazi kipya atakuya huku, Jackson wa kizazi kipya atakuya hapa kufanya tour ya kufanya ma concert, ataanzia Baraka, Sebele pia na Misisi. Donc ndo fasi zenye atafanya mashow hapo, puisque show zake zitaanza mwezi wa tatu, donc itakuwa ni mwezi wa tatu tu, ndo projet ya kwanza hii, na ingine na vingine vingine tungali tunapanga, tungali tuna préparer, mais lakini ndo vision yenye tuko nayo, puisque tuko na lebo yenye tumefonde déjà ya kukuwa nafanya hiyo kazi ya management ya kukuwa naleta wasanii.
Na hiyo lebo pia ni inaenda kwa jina gani, la Smalto pia au ni jina lingine? Kwa sababu tumekuzoea ni Smalto, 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 Smalto.
Non, hiyo lebo inaitwa Mbondo Foundation. Ni kuexpliquer kidogo juu ya Mbondo Foundation. Mbondo Foundation ni fondation, association. Sasa ile association inajihusisha na mambo mengi sana. Yeah. Association ile inajihusisha kwanza na kusaidia wasiojiweza. Yeah. Donc tunakuwa naenda kuma hospitali kusaidia watu wagonjwa, kuwapelekea mabitu, masabuni, maomo, masukari, manini, kuangalia ba prisonnier, kuangalia sui, donc bale batu wenye habajiwezi. Ya pili, tuko na kundi ya kukuwa nafanya ile mabitu ya management ya kuleta basani na kupromouvoir vingine. Na ya tatu, tuko na groupe yetu ya nani ya kuservir manani ma mariage. Uko na cérémonie yako unakuya, tunaongea papa papa, tuko na ba décorateur, donc tuko na vya mingi mwile nani Mbondo Foundation. Ile ndo association yetu yenye ina englobe ile makazi yote.
Walisema kwamba nawe pia ulichangia kuwa vipaji vya Fizi kwa sababu kuna waigizaji ambao ulichukua na wakafanya movie, zile movie zilitoka ukauzisha, ukala pesa yote, waigizaji kuwapa pesa, ikawa ndo chanzo cha Smalto Movie kuvunjika. Pia hata na wasanii ambao walichukua maushindi hapa kwenye Smalto Award, pia zile tuzo ambazo walipewa walisema kwamba hakuna chochote, hata nyimbo ambazo waliahidiwa mpaka sasa hivi hawajaanza kujifanya. Sasa tukajiuliza labda sisi kama media, labda ni kutokana na mkurugenzi Smalto bado hajalipa studio au uzembe wa usanii au hakuna ahadi yoyote ilitokaga ya ngoma kwamba washindi ambao watakaofanikisha kubeba tunzo za Smalto Award watakuwa na nyimbo kadhaa na video ambazo watakazozifanya.
Bo sawa. A propos ya manyimbo bon, iko directeur wa Fizi Empire ndo alisemaka mie kiupande wangu kuba artiste bote benye bali kamata matrophée, donc be balitoka ba champion hii mwaka, kila artiste nampatia, donc nampatia chanson moya moya ata rekodi kwa bure ku studio yake. Mena siyui bya kule kama bina evolue aye, donc mwile sense ya vile tuseme juu ya unasema juu ya Smalto Movie. Smalto Movie unasema tuliuzisha manini manini manini, hapana.
Ulihusisha pesa zote, ulihusisha movie ilitoka, pesa zote ukala wewe ukaima wasanii, na ndio ilikuwa mwanzo wa kundi kubomoka.
Hapana. Kundi haikubomoka au kundi hamkutokea seme ma incomprehension au nini au nini, hapana. Nilikwambia mwanzo kama ile projet yetu tunaimaske kwanza, hebu wanajua. Sema tu batu mnaongeaka hivi na vingine vinaenda ongelewa kule nje vinakuwa vingine. Tulikamata projet kwanza tukaitia pembeni, tunafanya mengine, après tutakia idebite tena.
Labda kwa watazamaji wetu ambao ni mara ya kwanza kukuona, Smalto CEO wa Smalto TV, Smalto Phone, Smalto, yani ni Smalto ana vitu vingi sana, ni kijana ambaye anajituma na kuwezesha pia kuinua vipaji vya vijana wenzake ambao ukiangalia umri ni umoja, na hilo jambo nitamani kumuuliza, ila tuambie show ya Jackson itaanza tariki gani, ni mwaka gani au ni mwezi upi? Kwa sababu labda inaweza kuwa ni mwezi huu, mwaka huu ambao tuko nao wa 2023, hatujajua ni mwezi gani, kwa sababu tuko mwezi wa kwanza, labda inaweza kuwa mwezi wa 5, mwezi wa 7 au mwezi wa 12, tunakaribia kuanza mwaka mwingine.
Bo, show ya Jackson itaanzia hapa Baraka, itakuwa le 5 mars ndo itakuwa ndo show ya kwanza, itakuwa hapa Baraka, itakuwa dimanche. Kisha show ya pili itakuwa le 7 mars na le 8 mars itakuwa Sebele. Kisha kama itakuwa le 10, entre le 10 ama le 12, un certain samedi dimanche ndo itakuwa Misisi. Donc itachukua inga moja. Ndo kisibita.
Na lipi lingine la kumalizia malizia, kwa sababu tunaenda na wakati, muda nini vile, tukuachie ufanye mambo yako, kufanya biashara nyewe mna mambo mengi, unaona vitu kama hivyo.
Hapana, acha tu mimi nishukuru kwa kukia kunitembelea Tanganyika TV. Ya, tunashukuru tu tena tunawakaribisha tena muda mwingine.
Asante sana mpenzi mtazamaji, usisahau kwamba tunapatikana platform zote tupo. Mimi ni Rashid Lusambo Brino Ze Marshal. Tunaanza mwaka mpya wa 2023 na mambo mengine tofauti tofauti. Nilikuwa na mwanangu Dan Magic upande wa kamera. Pia usisahau kusubscribe channel yetu Tanganyika TV ili uone unakuwa unapata habari zetu wa kwanza. Tunafanya interview za aina mbalimbali. Tukutane wakati mwingine. Salute.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.